Ushetu kuna vipaji vingi sana, watu wana talent, wamejaliwa sana vipaji na mwitikio pia umekuwa ni mzuri. Ushindani umekuwa ni mkubwa sana tofauti na vile ambavyo wakati mashindano yanaanza. Watu ni kama walichukulia ile poa, hawakuwa na uhakika sana. Lakini kadiri muda ambavyo ulikuwa unakwenda unaona ushindani unakuwa ni mkubwa. Lakini pia nipongeze kamati nzima ya mashindano kwa chini ya mwenyekiti Bwana Lugobi Julius, mratibu Bwana Nyamiti Alphonse, na sisi sasa wengine ambao tulikuwa tunafanya hiyo kazi kwa ujumla wake. Kazi imekwenda vizuri sana. Kwa hiyo pongezi kubwa, na kazi imefanyika vizuri kimsingi kwa sababu tumehakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vile ambavyo kile kitu ambacho kimepangwa. Pongezi kwa vilabu, kata zote zilizoshiriki. Mpaka sasa ndugu zangu niwaambie tu tumefika katika hatua ya nusu fainali, ambako nusu fainali itaanza rasmi siku ya kesho Alhamis, na nusu fainali ya kwanza itapigwa pale katika uwanja wa Chona shule ya msingi.
Nice, nice, safi sana.
Chona ni eneo ambalo anatoka diwani ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga.
Mabala Mlolwa.
Yes, Mabala Mlolo. Kwa hiyo nusu fainali ya kwanza itapigwa pale, na timu zilizofanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali ambazo kesho zitacheza ni kata ya Ukune na kata ya Chambo. Chambo wanatoka mpakani, kwamba ndio kata ya mwisho ndani ya halmashauri ya Ushetu kwa upande wa kusini magharibi mwa wilaya ya Kahama, ama tuseme upande wa halmashauri ya Ushetu.
Ndio.
Lakini wanacheza na timu ya kata ya Ukune, wako katikati Ukune, katikati wako katikati, lakini hizi timu mbili zina historia. Unapozungumzia Ukune, maskani yao ni Iboja. Pale Iboja, moja ya historia walionayo ni kwamba paliitwa Iboja kwa sababu wakati huo mtemi kutoka kule maeneo ya Tabora walikuwa wanakuja na vile vichwa vya wale watu wa zamani wale ambao walikuwa enzi hizo za ukoloni. Kwa vile vichwa vilikuwa vinawekwa pale, ndio maana wakasema Iboja ilikuwa ni Iboja Mishinzi. Iboja Mishinzi maana yake ni kwamba zile nywele za watu, unajua zamani kunyoa ilikuwa changamoto.
Changamoto.
Kwa sasa nywele nyingi Kinyamwezi wanasema ni mishinzi, yani ni nywele, mtu ambaye ana nywele nyingi. Kwa sababu wakawa wanaita Iboja Mishinzi. Sasa wale nao pia wana vinasaba fulani hivyo kutawaliwa na watu kutoka Tabora. Umeelewa, wale machifu wa zamani pale hivi. Wakati tunazungumzia hao bwana, tuzungumze pia kuhusu Chambo. Chambo wako karibu na Tabora. Kwa kuna vinasaba fulani vya utabora fulani au unyamwezi mwingi.
Sababu unyamwezi mwingi sana.
Kwa hiyo unapozungumzia Chambo kuna unyamwezi wa kutosha, unapozungumzia Ukune kuna unyamwezi wa kutosha. Sasa kesho wanakwenda kukutana wote wenye elementi za Kinyamwezi. Wote wanakula karanga, wote wanakula miogo, au sio bwana?
Ndio.
Wote wanakula nsansa zenye ntwili au zenye karanga.
Bana, acha basi. Sasa sikiliza, acha kutamanishana kwenye eneo la vyakula brother, tuzungumze masuala ya umeshanijaza tayari hapa.
Una mtiririko wa mate mdomoni. Okay. Sawa. Kwa hivyo ni ushindani. Timu zote mbili zimeonekana kuwa bora sana. Ukiwatazama kata ya Chambo ni timu ambayo imejumuisha wachezaji wengi mastaa. Wana wachezaji wengi sana wazuri. Wako kina Nkono maarufu kama Baba Asha, Pasco Tangawizi, mmoja wa wachezaji ambaye ana goli 4 mpaka hivi sasa, ndio top scorer wa mashindano, hana kadi hata ya njano. Mchezaji ana nidhamu ya hali ya juu sana. Wana watu kina Zabron Kotei, hao ni baadhi ya wachezaji kina Clement, mlinda mlango wao anaitwa Kaseja bwana. Lakini upande wa pili, upande wa timu ya Iboja ama Ukune, moja ya silaha yao kubwa ni kwamba wana wachezaji wengi ambao ni wasomi. Unajua, moja ya kaeneo fulani hivi ambao kana wasomi wengi ni pamoja na pale Ukune. Wapo kina Bahati Focus, mimi namuita Kakabae, Joseph Ngudungi, wako kina Mwalimu Hamadi Haule, Amini Hamadi Sule, kina Tulo Mgeta. Ni timu ambayo ina wachezaji wengi sana ambao kina Maganga Juma, au ni vijana ambao wamepata pia exposure kucheza mashindano sehemu tofauti tofauti, kwa hiyo wana uzoefu. Sasa ni moja kati ya mechi ngumu sana ambayo kesho tutakwenda kuitazama.